Karibu tena ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Nicky Mastori TV. Basi leo tunazungumzia jinsi ya kujua ukubwa au udogo wa sehemu nyeti za mpenzi wako kabla ya kufanya tendo la ndoa. Naposema sehemu nyeti inamaanisha sehemu za siri zinazotumika kufanya mapenzi na sio haja kubwa. Lakini kabla hatujang'oa nanga, pia ningependa kukukumbusha kusubscribe katika channel hii, hasa wewe unayenisikia ama kunitizama kwa mara ya kwanza. Asante. Kwanza kabisa unapaswa kufahamu kwamba maumbile yetu sisi wanaume yamegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni uume mnene na mfupi, ambapo mara nyingi tunapenda kuita tembo. Sehemu ya pili ni uume mrefu lakini mwembamba, ambapo pia tunauita farasi. Wakati sehemu ya tatu kuna uume mdogo lakini pia ni mfupi, mara nyingi tunauita kondoo. Sasa kila mwanamke na mapendeleo yake na hisia zake kuhusu ukubwa au udogo wa maumbile haya, ingawa pia inategemea na uwezo wa kufanya kazi. Kuna wanawake wanaoamini kwamba fimbo kubwa au nene basi ni bora zaidi ya ndogo, huku wengine wakiamini kwamba ndefu nyembamba ni bora kuliko nene. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wanaopendelea uume mdogo, kwa kuwa wanahisi uume mdogo basi ufanye kazi zaidi ya mkubwa. Sasa hivi kuna watu wengi ambao ni wepesi kuingia katika mapenzi, lakini wanakuwa na kusita kwingi inapofika wakati wa kufanya tendo la ndoa, na hii hutokea mara nyingi kwa watu wanaokutana kimwili kwa mara ya kwanza. Jambo hili hutokea sababu ya uoga au hamaki kwa wapendanao. Ndio manake leo nakupa ushauri ufuatao. Endapo wewe ni mwanamke na ungependa kujua ukubwa au udogo wa sehemu nyeti za mumeo mtarajiwa, basi tazama kidole gumba cha mguu wake wowote. Nasema hivyo kwa sababu hata wanasayansi wamethibitisha kwamba kati ya maumbo yanayofanana katika mwili wa binadamu wa kiume ni kwamba kidole gumba huwa na uzito au unene sawia kabisa na fimbo yake ya siri. Nadhani hii inaeleza ni kwa nini wanaume wenye miili mikubwa au wanaume wanono wanatokea kuwa na vidole gumba vidogo. Ndio maana hata wanawake wanaamini kwamba mwanamume anapokuwa mnono basi fimbo yake ya siri ni ndogo. Kwa hivyo kabla ya kumvulia chupi mpenzi wako kwa mara ya kwanza, tafadhali angalia kidole chake cha gumba katika miguu yake. Lakini pia kujua ukubwa au udogo wa sehemu za siri wa mwanamke, basi unapaswa kutizama midomo yake. Hapa nazungumzia mdomo wa chini na sio wa juu. Endapo ukimwona mwanamke mwenye mdomo au lips zilizopana, basi hii inamaanisha umbo la mwanamke huyu ni kubwa, lakini sio kwa urefu au ufupi. Urefu au ufupi wa sehemu za siri za mwanamke mara nyingi basi zitategemea na mwili wake, ambapo mwanamke mwembamba anatokea kuwa na urefu zaidi ya mwanamke aliyenona. Jina langu unaitwa Nixon Baraza, na hadi wakati ujao, Mungu akubariki.